Naam, bila shaka basi wakati tuingie katika zile ambazo basi ni pita pita za kwangu na moja kwa moja. Karibu tena zaidi popote pale ulipo ili tuende kwa pamoja. Na moja kwa moja basi nianzie eneo lipi? Nianzie eneo la Kabianga kule Kericho. Kabianga kule Kericho ilikuwa aibu ya mwaka baada ya jamaa mmoja kupatikana usiku katika boma la jirani yake akiwa uchi wa mnyama, tayari kutekeleza vituko vyake vya uchawi. Yaani huyu jamaa sijui siku yake 40 ilifika vipi? Jamaa ameenda amevua mavazi yote. Yaani na hiki kibaridi haogopi, ya sema ako kazi. Akavua mavazi, akaenda kwa jirani sasa anataka kuanza kutekeleza kazi yake ya uchawi ya kuroga. Na akashikwa. Sasa anaanza kujiuliza, na kabisa anafaidikana anaporoga watu, anafaidikana. Na huyo ni jirani, kwani hataki jirani? Okay. Akiwa ni wewe upate jirani yako anakufanyia hivyo utadu? Utafanya nini? Haya. Ndio haya yalifanyika wapi? Kule Kabianga kule Kericho. Nikatoka kule nikasema, acha niachane na Kabianga. Nikavuka mpaka eneo la Teso, eneo linalojulikana kama Aloeti kule Teso, ambapo basi kuna mganga mmoja, of course mganga mmoja katika eneo hilo alikuwa ameshika, anapoteza watu kweli kweli, anawapotosha. Anaenda pale watu, alikuwa na wateja, yani alikuwa na kirende, watu wake, wafuasi, watu ambao wanaenda pale, kwa hivyo customers, alikuwa na customers kweli kweli. Na pastor alipofungua kanisa akamwambia wewe okoka. Mganga akasema hai, wewe wacha, mimi siwezi. Akapinga. Alipopinga, pastor akasema hapana, huyu mganga atachana na hii kazi yake. Akasema mimi nitaenda kufungua kanisa karibu na hicho kituo chake cha uganga. Na kweli pastor akafungua kanisa pale. Kwa hivyo mganga akaanza kupiga kelele, pastor, unataka kuniharibia biashara yangu, pastor. Lakini sasa at times inabidi watu wa risk, Baada ya muda usiokuwa mrefu wateja walipungua. Kilio pastor, tumpe kongole. Unajua wakati mwingine watu waogopa, anaogopa mpaka mganga. No, chukua hatua ya imani. Wachie Mungu akuongoze, au sio? Anyway, zaidi ya yote tusikie sauti ya Mungu. Haya, ni katika eneo la kule Teso. Nikatoka kule nikasema, haya pastor. Nikavuka mpaka pia eneo la Igembe Meru. Kutoka kule Teso nikaenda mpaka kule Meru Igembe. Ambapo pia pastor mmoja katika eneo hili yasemekana kwamba ni pastor ambaye alikuwa pale kama kijana na akaenda shule kusomea mambo ya kuhubiri. Aliporudi kule Igembe akakuja na sasa akawa anahubiri kwa Kiingereza. Washika akamwambia hapana pastor. Akakataa. Yeye anahubiri kwa Kiingereza. Nakwambia ilibidi apigiwe kelele. Wanamwambia hiyo Kiingereza yako hatuelewi sote. Wengine wetu hatuelewi. Sasa si alienda shuleni kusoma akajua Kiingereza. Sasa jamaa anampigia kelele ati asihubiri kwa Kiingereza, ahubiri kwa lugha ya mama. Semi kitu. Nimalizie basi eneo la Bomet kule Kabungut kule Bomet, ambapo basi kuna jamaa ambao basi walikuwa wamepeleka mahari posa, ni ile wamepeleka posa kwa kina msichana ambaye anapanga kuoa. Kwa hivyo baada ya kupeleka kule wakafika mahali siasa zikaibuka. Kwa hivyo wakaamua, ikawa na timu mbili, timu ya hapo ya kina msichana na huyu hapa amekuja, wote wakaanza kutofautiana vikali tu, huyu ana msimamo huu, wale wana msimamo huu. Na sasa hizo mmeenda kulipa mahari alafu mpewe msichana wenyewe. Sasa mkianza kutofautiana nao mapema hivi, si wataongezea ng'ombe 12 juu. Unajua ni Bomet kule ambako wanapeana zile ng'ombe si zimekondeana kondeana, hapana, zile ng'ombe kubwa kubwa za grade grade zile. Zile. Aya. Nakwambia kisanga kilizuka eneo hilo. Kilichofanyika achia tu hapo. Achia tu hapo. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari pamoja nami. Semezana nami pia. Mungu akutende wema katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako hapa chini, juza unatazama ukiwa wapi, alafu click kwa thumbs up inamaanisha like, na click tu pale, alafu copy the link and share. Mungu akutende wema. Subscribe. Haya. Haya basi tumalizia malizia mpendwa msikilizaji, mambo vipi kule uliko tunapomalizia pale. Kuna huyu ambaye anasema vipi? Kuna mmoja hapa anasema Mwami Wele Afume Victor, kwenye mjadala masomo sio mbaya, lakini homework wanapewa ndio ni shida. Serikali ifikirie wazazi wenye hawakwenda shule, na hata huku mashinani wengi wao hawana simu. Ni Anwa Bungoma, na uniombe Viki, naumwa na tumbo kwa wiki moja, nimeenda hospitali na sioni mabadiliko yoyote. Natamka uponyaji.
wa Yesu Kristo, ponyaji. Kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipokea uponyaji. Kwa hivyo wacha huo uponyaji ukadhihirike katika mwili wako tangia sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Amen. Tunakomandi hiyo tumbo itulie na iwe sawa. In Jesus name, amen. Na yote ambaye ni mgonjwa twakutamkia uponyaji siku hii kwa jina la Yesu. Amina. Victor, ambia Naomi ajipe nguvu na amshukuru Mungu, haikuwa imesonga sana. Mimi niliachwa kama tushapeleka mahari, tulikuwa tumepanga wedding. Wa pole. Pole. Naomi, unasikia hayo? Alafu thank God Ted alimaliza, but wazazi wengi wanalalamika sana eti haya masomo yanataka pesa na vile uchumi ni mbaya, tuombee wazazi sana. Wengine wanasema Viki, hii tabia unakaribisha mtu kwako alafu anachafua. Mimi nilikaribisha rafiki yangu kwangu na nikamwambia wacha nitoke nje ninunue maziwa, nikakumbuka wasichana wa nyumba na mnachafua manguo nyumba na vyombo by the name mko na watu kuzisafisha. Shame on you. Chuma yenu imotoni. Okay, haya yake. Mimi thank okay, yanarudia pale. Mwingine anasema vipi, anasema I think CBC ililetwa kusomesha hata wazazi indirect. No wonder wanasema hakuna malipo shuleni, lakini ya CBC ndio inalipiwa. CBC ni system ya wazazi na watoto, itabidi tusome by force. Personally wamenichanganya. Mbona unachanganywa? Mwingine anasema Viki, hiyo shakers tushafanya nowadays kwa cyber ni kama fish na maji. Barikiwa sana VMM from Githurai 45 ni Veronica Itoka. Sawa Vero. Vile vile pia mwingine anasema hata puppet wazazi tukae tayari, tutatengeneza, itabidi tutafute notes tupitie. Alafu mwingine anasema pita pita bado kuna wachawi wa kuruka usiku uchi makubwa hayo. Yes, wapo, wewe ndio hujui, uliwaona kitambo. Kuna bado wapo. Eliza Dagona anasema hivi huyo pastor alifanya kufungua kanisa karibu na mganga ndio ajue. Okay, sawa sawa, ni mganga ajue. Sawa sawa, basi muda ndio huo. Napomalizia pale mpendwa msikilizaji, acha nipoke moja ya mwisho, au sio? Nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe wana team Facebook. Pole sana hatujaweza kushirikiana vizuri zaidi pale kwa ajili ya mtandao wa kwangu, lakini SMS tuko sawa, na vile vile kwenye mtandao wa kwa simu pia mambo yalikuwa shwari. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Kwa ajili ya muda nipate kusema tu hivi napomalizia, kipindi chetu asubuhi ya leo kwamba unajua CBC si mbaya. Nia ya kuanzisha CBC haikuwa mbaya. Kuna vitu ambavyo basi ukiangalia ni vizuri tupate kutambua talent ya mtoto mapema na tuweze kuikuza. Ni vizuri, nia yake ni nzuri kabisa. Maana kuna vitu vingi wale ambao tulisoma zamani vyenye tulifanya ama tulisomea pale shuleni ambavyo kwa sasa vitapata kwamba havina faida kwetu, lakini tulivifanya. Kwa hivyo ndiposa CBC in case ama kama ingekuwa implemented vizuri na tupate kujua njia yake vizuri ingekuwa vema. Lakini issue ni kwamba je, inakuwa implemented vipi? Were we ready for it at the time ilikuwa implemented? Maana hata walimu wenyewe pia unapata wakati mwingine pia nao wamechanganyikiwa in a way, maana hawajajua kila kitu ambacho wanahitaji kujua. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ningependa kujuza kwamba si kwamba CBC ni mbaya, iko sawa, nia yake ni nzuri, ila tu swali ambalo nauliza pale kwa wale wazazi ambao hawana simu za kupiga video na kadhalika, wale ambao hawajui kusoma na hafaa wasaidie watoto wao kufanya homework, je, itakuwaje? Hapo ndipo kuna tatizo. Na nafikiria basi wale ambao wanashughulikia hii waweza angalau kuedit hizo vitu ambavyo haviko sawa, waviangalie vipate kutengenezwa, ndio mambo yawe shwari. Anyway, zaidi ya yote tuzidi kuombea watoto wetu, na kama uko pale wewe ni mzazi na kabisa umeshindwa, mtoto ameleta kitu fulani anataka isaidiwe na umeshindwa, ni vizuri unaweza katafuta yule jirani ambaye anajua akusaidie. Na wewe kama unajua kuna jirani yako hajui, wakati mwingine kitu ambacho haelewi, tuwe na moyo wa kusaidiana. Be a brother's keeper. Tunaposonga mbele, najua mambo yatakuwa shwari. Anyway, VMM saa 4 baada ya Shajara tutakuwa naye Benson Mwanza pamoja na Hilda Rop, alafu mwendo wa saa 10 itakuwa na Caspin pamoja na Msilivi kindada wawili hapa. Mungu akutende wema bila shaka. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kutakia TBT njema. Mungu awe nawe katika hali zote. Tumalizie hapa tukisema vipi? Tumalizie hapa, kuna kibao hapo chake anasema vipi, shetani mbaya. Tazama miaka zile, kwa kifupi tu tunapozidi pale. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, copy the link and share. Mungu akutende wema, na katika yote hakika hakuna kama Mungu wetu. Tumtazamie na atakutenda wema. Na tabia chwara tuache. Lakini kuja pita pita pia na maoni yepi, semeza nami pale. Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, kuna alama ya dole hivi, thumbs up, click tu kwa hiyo dole inamaanisha like, alafu copy the link and share. VMM nawapenda zaidi. Bye bye. Mwah. See you later.